Mambo vipi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Natumaini uko poa, namshukuru Mungu na mimi pia ninaendelea vizuri. Basi ni wakati mwingine tena mimi na wewe tumekutana hapa leo. Wakati uliopita tulikuwa tumeishia sehemu ya 8 kwenye simulizi yetu ya Kisasi cha Usaliti, na leo tunaendelea na sehemu ya 9. Niwashukuru ninyi nyote ambao mmenicheki na nimewaunga kwenye group langu. Nadhani mnaendelea kuenjoy. Lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi subscribe. Na mwisho wa simulizi usiache kucomment, kutoa maoni na kulike pamoja na kushare. Basi bila kupoteza wakati tuendelee na sehemu ya 9. Lakini kabla ya kufanya hivyo tujikumbushe sehemu ya 8 tuliishia wapi. Tuliishia Derick ameenda kumuonya mkewe kwamba asimsumbue Brenda, na hiyo ni baada ya Brenda kumuita Derick kona kumsihi kwamba arudi kwa mkewe. Tunaendelea, Derick anasema ulikuwa ni msiba kabisa kwake, kama sio yeye vile aliyewahi kunijeuria mimi akinitishia kunitalaka. Usiku huu hakulala kabisa na badala yake kuwaalika rafiki zake waje wamfariji, yaani Lisa na Cleopatra. Muda wote tangu alipofika, Lisa ndiye aliyekuwa akifanya jitihada za kumshusha moyo na kumtuliza Sura. Lakini Cleopatra alisimama tu akiwa kimya sana, ila macho yake aliyaelekeza kwa Sura. Cleo, what's up with you? Huwezi kuja hapa tukae wote? Huoni kama mwenzetu analia? Alifoka Lisa. I can see that, Lisa. Najaribu kufikiria namna ya kumfanya anyamaze, alisema Cleopatra akionekana kutunga sheria kichwani. Kivipi? By making her win over Brenda au mwanamke yeyote ambaye Derick atajaribu kumsogeza maishani mwake. Kwa hiyo ili huyo anyamaze ni kumsaidia tu amshinde huyo kichefuchefu. Wanitisha Cleo. Unapanga kufanya nini mamangu? Cleopatra alishusha pumzi kisha kwenda kuketi pembeni ya Sura na Lisa. Najaribu kumuelewa Derick, najaribu kusoma akili yake. Wote wakacheka. Cleopatra, are you okay? Lisa alimcheka rafiki yake kwa mambo aliyokuwa akiyaongea, maana ni kama alianza kupandwa wazimu. Alifuta kwanza machozi na kufuta mafua Sura huyo. Cleopatra alimuuliza, Sura, can I ask you a question darling? Kwamba anaweza akamuuliza swali, na Sura akaitikia ndio. Unakumbuka siku za mwanzo kabisa wewe na Derick mmeingia kwenye mahusiano? Namaanisha unakumbuka Sura wa zamani ambaye Derick alimpenda? Maana siku hizi kweli dia umebadilika sana. Ndio maana inakuwa kazi ngumu kumuingia D, ni kwa sababu kila akikutazama hamuoni Sura yule aliyempenda miaka 900 iliyopita. Miaka 900? Nimemaanisha miaka hiyo mlioanzaga mahusiano mpaka mkafikia kuoana. Sura alitulia kidogo akivuta kumbukumbu za mahusiano yao, kipindi cha nyuma na wakati ule ndoa yao ilipokuwa kituo chao cha faraja na amani. Akasema yes, nakumbuka. Kumbukumbu zilimfanya achoke baada ya kugundua namna alivyobadilika kupita maelezo. Unaweza sasa kurudi na kuwa Sura yule wa wakati ule? Aliuliza Cleopatra. Hapa Sura alihamaki kidogo na kumgeukia Cleo. Unamaanisha niwe mjinga mjinga? Aku, siwezi tena kuwa vile Cleo. Yaani nitajaribu kuwa mtu mwingine lakini sio yule. You know, I was this naive and submissive kwake. Kila alichokisema na kukitaka nilikifanya. Cleopatra, nashindwa kukuelewa unajua. Kwani kuna ubaya gani mtu akitanuka kiufahamu na kudemand more kwenye maisha yake? No Cleo, huwezi kunihukumu mimi kwa kutaka ku-upgrade na kutaka maisha mazuri then nikayapambania nilipoipata hiyo nafasi. Hani, sijamaanisha hivyo.
Of course siwezi kukwambia eti uvue crown yako ambayo najua ni Mungu kwa kutunuku talanta ya umakini na ufanisi kazini, no. Eti ili tu umfanye mwanaume wako ajisikie ni mwanaume kwako, hapana. Hicho sicho nilichokimaanisha Sura. Halafu pia kwenye pointi yako ya kudemand more si mbaya, lakini kama ukikosa kuridhika na kutosheka my dear, tayari linakuwa ni tatizo, tena ni kubwa tu. Hiyo ni tamaa mbaya Sura, kwa sababu unazidi kiasi. Unamaanisha nini? Sura, you have to know this baby girl, okay? Kwamba mwanaume wako akikupenda basi atapenda na neema ambazo umetunukiwa wewe. Unaelewa? Na pia atashikamana na wewe kufuta laana ulizowahi kutamkiwa. Yaani nyinyi si mnakuwa mwili mmoja, si unanielewa? Kwa hiyo kama akipenda na neema, basi atayakubali na matokeo ya hizo neema ambayo ni mafanikio. Ushanifahamu mpaka hapo? Hawezi kukasirika wewe ukifanikiwa ama kukuonea wivu mbaya. Akiwa hivyo hilo ni tatizo lingine kabisa, yani hilo ni bomu. Sura, hakuna mwanaume mwenye akili timamu na upendo wa dhati ambaye anafurahia mke wake akiwa chini. Hapana, hakuna. Ndio maana unakuta mwanaume anamfungulia mwanamke wake biashara. Si unanielewa? Ya, endelea na kusikiliza. Ehe. Kwa hiyo Derek is one of those men, Sura. Ni mwanaume bora sana, yani hilo nisikufiche rafiki yangu. Hata na yeye aliappreciate sana talanta zako kipenzi changu. Kwenye hilo tusimuonee. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Cleopatra, unajaribu kusema nini? Mbona unazunguka sana? I'm saying you are the problem, Sura. Yani girl, I love you. You are my best friend and I love you, but siwezi acha kukuchana pindi unapodevela na kupuyanga kipenzi changu. Kwa kweli ukikosea mimi naomba tu uniruhusu niwe nakwambia ukweli. Sura na Lisa walishtuka sana kusikia maneno ya hekima ya Cleopatra. Walijiuliza anayatoa wapi, maana washazoea kwamba kati yao wote yeye Cleopatra ndio akili zake zimefyatuka. Wait. Lisa, umeyasikia hayo au ni mimi tu? Sura alihoji akijizuia kucheka. Mimi mwenyewe ndio nipo hapa kujiuliza huyu malaika mtakatifu ametokea wapi? Wakacheka. Cleo, umemezeshwa kanda ya Injili leo? Alikejeli Lisa. Nyie wa wapi bwana? Kwani hivi ni vitu vipya masikioni mwenu? Cleo naye aliwashangaa. Mbona hizi ni elimu za kawaida kabisa, hata mtoto wa shule anazijua. Au wenzangu hamkutani nazo hata huko mitandaoni mnakoingiaga? Sura na Lisa walitazamana na kuguna. Should I go on au niishie hapo hapo? Maana naona kama mnaingiwa mashaka na ushauri wangu. No, no, no. Go on mama, go on. Wewe endelea, tunakusikiliza. Okay, so my point is, mwanaume mwema hana tatizo kabisa linapokuja swala la kumshika mkono mpenzi wake ili apige hatua kimafanikio. Ila sasa shida inakuwaga ni moja tu. Mwanamke anapofahamu kwamba ana uwezo fulani mkubwa wa kumwezesha kujipata kimaisha na watu wengine kumuona na kuona huo uwezo wake, then wakaanza kutaka kumshika mkono. Hapo ndipo jeuri na kiburi cha mwanamke huchomoza popote kule vilipojificha. Yaani kama ni mtu mjeuri, mtu mwenye kiburi, yani anakuambia wewe pata pesa tujue ulivyo. Leo mwalimu tunaye. Ehe, endelea. Yes, huwa vinainuka kwa sababu anaanza kuona kama mwanaume wake hamtishi kwa lolote, maana kama ni usaidizi, mbona anaweza kuupata nje, tena huenda zaidi ya vile ambavyo mume wake angemsaidia. Lakini pia mwanamke huanza kukumbwa na mashaka ya kijeuri ya somaana, like au hata kuwa kwenye mahusiano au maybe kuwa kwenye ndoa na huyu mwanaume nakosea, unajua, yani anaanza kumuona sio level zake tena. Na hiko ndicho ambacho kilikukumba wewe Sura. Oh yeah? Hivyo eh? Sura alishangaa kwa viulizo. Ni wazi kwamba hakupenda kunyoshewa vidole. Yeah. Cleo alimuitikia kwa msisitizo wa macho kabisa. So you are judging me now, huh? Alimuuliza ikiwa anamhukumu. No honey, I'm telling you the truth. Meaning? Honey, ulichomoza mapembe ukaota na ndevu. Ushanifahamu eh?
Ukaanza mdharau mumeo kwa sababu umemzidi kwa vingi, of course. Kazi nzuri, cheo kikubwa kazini, mshahara mkubwa. Ukaona Derick ni mwanaume mwenzio na kuanza kumpanda kichwani, halafu yeye ukataka ashuke chini. Na kaka wa watu kweli alijaribu kushuka. Sisi wote hapa ni mashahidi Sura, hata we mwenye Mungu anakuona. Alishuka akawa anakusikiliza mkewe akupe uhuru wako, lakini bado haikutosha kwako. I know and Cleo, I'll change, okay? Nitabadilika. Sura hakupenda kuambiwa ukweli kwa sababu ulimuuma. Haya, itapendeza kama ukifanya hivyo. Kwa hiyo sasa nifanyaje? Right now Sura, yafaa ucheze kadi zako vizuri. Unajua eh? Yule mwanaume ana makasiriko, he is mad, extremely mad. Na hata maamuzi anayoyafanya ni wazi kabisa yanasukumwa na hasira zake. Kwa hiyo huu ndio wakati wa wewe kushuka, give what he needs to be okay. Yani wewe mpe kile kitu ambacho unajua kabisa nikifanya hivi huyu mwanaume atapoa, atatulia na atarudi kwangu. What? Yani nikubali talaka? That's right girl. Yani kama talaka ndio kitu ambacho Derick anakitaka, kama nilivyokuambia mwanzoni, kuwa mpole na mtulivu. Najua ni kitu kigumu kwa sababu tunachokifanya hapa ni sawasawa na mchezo wa kurusha shilingi juu ukiwa na mategemeo ya kuona kichwa pindi itakaporudi chini. Yani ni kama tuna beti. Cleo, that's too risky to advise, unajua. Huwezi mshauri mwenzio ku give up on her marriage. Lisa alitilia mashaka sana. Najua, alisema Cleopatra, akaongezea. Ila niaminini mimi ninavyowaambia kwamba talaka sio kitu anachokitaka Derick. Yaani hiyo ni kama tu anataka kutandike bakora, unajua. Cleo, that's too risky to advise. Huwezi mshauri mwenzio ku give up on her marriage. Lisa alitilia mashaka sana. Najua, ila niaminini mimi ninavyowaambia kwamba talaka sio kitu anachokitaka Derick. Yule anachotaka ni muda wa kuyawaza hayo yote kwa kina ndipo aamue. Na anampenda sana Sura, ndio maana anaumia sana. He'll come back to you before you even know it, Sura. Trust me. Yaani ni kama anatafuta adhabu fulani hivi akuadhibu. Si unaelewa? Tukirudi upande wa Brenda, anasema nilijua moyoni mwangu kwamba nampenda sana na ni kweli yeye ni aina ya mwanaume ninayemtaka. Lakini bado sikuwa na imani kama nilikuwa hivyo kwake, yani kuwa aina ya mwanamke anayemtaka. Roho yangu ilisita sana kumruhusu aingie kwenye dunia yangu, kwa sababu siwezi ingia kwa dunia yake, maana yeye tu anahangaika kutoka huko. Kwa hiyo kama nitamruhusu, basi natakiwa niwe na uhakika kuwa hataambukiza kirusi cha fujo na mahangaiko kwa dunia yangu. Nilitakiwa kuwa na uhakika kwamba atanifaa na kunifanya niwe kamili. Tuliketi mezani tukiwa na mazungumzo mazito sana kuhusu jambo hilo, na ilikuwa sharti kila mtu awe muwazi kwa mwenzie. Brenda, kama wewe ungekuwa ndio sababu ya mimi kumsaliti mke wangu, basi ningeshakuwa na wewe tangu wakati ule ulipoonyesha kunihitaji. Lakini pia kitu kingine ninachotamani ujue usiku wa leo Brenda ni kwamba mimi sio type ya wanaume wanaosaliti wake au wapenzi wao time yoyote wanapojisikia kufanya hivyo. Unanielewa mpenzi wangu? Derick alijitahidi sana kuniaminisha. Nikamwambia ndiyo, lakini bado haikutosha kunitoa mashaka. Brenda, hebu basi niambie unataka mimi nifanye nini au niweje ili wewe uniamini na uridhie kwa moyo wako mmoja kuwa na mimi. Derick, huo sio wasiwasi wangu dia. Wasiwasi wangu mimi ni wewe. Derick, I'm not sure kama kweli una uhakika na upo tayari kuingia kwenye another new serious mahusiano na mimi sasa hivi. Kwa nini hauna uhakika Brenda? D. Kweli watu huacha mmoja na kupenda mwingine haraka. Lakini sio kama hivi. Yaani hujapata hata muda wa kukaa kufikiria upya uelekeo wa maisha yako, hujapona kidonda chako, wala hujui dawa sahihi ni ipi. In fact, you are still confused about all of this. Derick alichoka. Ona Brenda, najua unahofia sana kwamba nitakuumiza na sijui kwa nini, but it's okay, maana wasiwasi wako ndio akili.
Lakini mimi najifahamu Bri, najua ninachohitaji na najua ninachokitafuta. Sasa unaponiambia maneno kama hayo mimi unaniumiza, yani unanifanya nijitilie mashaka akili yangu. Yaani kuna muda unanifanya nijione desperate na wa kukurupuka. Sio fair. Hapana Bi. Yaani hicho sicho kitu ambacho mimi nakitaka wewe ujisikie. Mimi ninachokitafuta kwenye huu mwamba ni ile dhahabu safi ya mawazo makini na maamuzi yako sahihi. Brenda, mimi nishafanya yote hayo. Kama kufikiria, tayari nishafikiria sana na sikuanza jana. Brenda, ama wewe ndiye hunitaki ndio maana unakuwa hivyo. No, no, Derek, no. Nilisogea karibu zaidi na kukaa vizuri, nikimshika mashavu yake kwa viganja vyangu. Nakupenda sana wewe kaka. Hani kweli nakuhitaji na ninataka sisi tuwe pamoja, lakini kwa amani. Nisiwe tu kama nimekuiba, like nimepokonya tonge mdomoni mwa mtu. Mimi sipendi hivyo. Hakuna uliyemwibia mimi wala kumpokonya Brenda. And I'm not some kind of a prize to be won by women. Brenda, mimi nataka kuwa na wewe na ni kwa hiari yangu. Na kuomba please niruhusu niingie moyoni mwako. I won't disappoint you. Sitokuangusha, I swear. Niliishia tu kumtazama. Sikujua kwa nini nashindwa kuamua kwa haraka kuhusu hili. Please say something, Brenda. Usikae kimya. Derek, I need time. Kusema kweli nahitaji muda kuprocess all of this. Ni mengi kwa kweli. Naomba muda. Okay, chukua muda unaohitaji ili kuamua. Lakini naomba usiendelee kunifanya nijihisi kama sina uhakika na maamuzi yangu au kwamba nakosea kukupenda wewe haraka. Nilicheka kidogo. Basi sawa. Sitofanya hivyo tena. Okay. Brenda, naweza nikakuomba kitu? Kitu gani tena Derek? Unaweza kuwa mama yangu for tonight. Ni mama yako? Kivipi? Unaweza kuniruhusu nilale mapajani mwako mpaka asubuhi. Itanisaidia sana kupata amani na kutulia. Oh, okay. Nilijikuta natamani kumuuliza kama alikuwa akifanya hivi na kwa sura, lakini nikaamua kugairi. Masaa hayakusimama na kufanya siku ziendelee kujongea taratibu. Bado sikufanikiwa kufikia mwafaka kwa usaidizi wa akili yangu peke yake. Niliamua kumshirikisha mama yangu mdogo, maana yeye ni mama kwangu, lakini pia ni rafiki. Niliwatembelea na baada ya salamu pamoja na stori za kawaida, ndipo tukaendelea na swala langu. Kwa hiyo umesema ni mume wa mtu lakini anatarajia kutalakiana na mke wake hivi karibuni. Lakini wewe sio sababu ya hilo, si ndio? Ndiyo mama. Sasa sababu ni nini? Sababu ni kwamba alimfumania mke wake akifanya zinaa na mwanaume mwingine nyumbani kwake. Ndiyo. Umejaribu kuuliza kwa nini mke wake alimsaliti kikatili hivyo mume wake? Yes. Hapa mapigo ya moyo wangu yalibadilika. Nilishusha pumzi nikiogopa swali linalofuata. Sababu ilikuwa ni nini mwanangu? Kwa nini mke amsaliti mumewe? Nilikuwa nikihema juu juu sasa na kushusha tena pumzi. Kisha nikatengeneza koo huku natafuta namna ya kueleza ukweli. Alikuwa anajaribu kumlipizia mume wake kisasi cha kumsaliti. Nilijikuta natengeneza koo tena huku nikimeza fundo la mate. Mama mdogo alinikazia macho kidogo akijaribu kuelewa vizuri sentensi yangu. Unamaanisha kusema kwamba mume ndiye alianza kumsaliti mkewe kwanza, si ndio? Ndio. Mama mdogo alicheka kidogo. Hebu subiri kwanza. Brenda. Okay, ngoja nikuulize hivi. Kwa nini mwanaume alianza kumsaliti mkewe? Tuanzie hapo basi. Mke alibadilika akawa hana heshima wala utii kwa mumewe mama mdogo. Kwa hiyo mke unajua ameajiriwa na kiasi chake amemzidi mume wake kipato. Kwa hiyo akaanza dharau na mashindano ya nani mwanaume ndani. Akafikia mpaka hatua ya kuanza kumnyima mume wake unyumba. Na majukumu mengine mengi ya mke yeye aliacha kuyafanya. Kwa hiyo ya. Nimekuelewa, lakini bado haijawa sababu nzito kwa mume kutosha kuamua kumsaliti mkewe. Ila naelewa sisi binadamu ni wadhaifu wakati mwingine, hasa pale tenki la upendo la moyo linapokuwa halijajaa vizuri.
Hapo nafsi ya mtu huwa na tabia ya kuanza kuhangaika huku na huku ikitafuta namna ya kulijaza. Ndiyo. Kwa hiyo akacheka tena kidogo. Kweli hao walikuwa wanashindana. Nashindwa nikushauri nini mwanangu? Kusema ukweli bado sijalielewa hili jambo vizuri. Lakini pia siwafahamu huyo mwanaume na mkewe, na zaidi sijui kinachoendelea mioyoni mwao. Brenda, ndoa sio cha mtoto mwanangu. Yaani sikia tu mke na mume, lakini sio jambo dogo. Ni kitu kipana sana na kizito mno. Kuamini asilimia zote kwamba wameachana mazima hata kama wakapeana talaka, eti ndio uingie miguu yote. Mimi naona sio kitu sahihi kukifanya mapema hivyo. Naelewa mama, na ndio maana nimekuja kujiuliza kwako. Unajua mwanangu, mimi siwezi kukushauri kwamba uachane naye ama uendelee naye. Hilo mimi siwezi kuamua. Ila ninakushauri kitu kimoja. Kujua kama yeye ndiye au la, njia ni moja. Brenda mwanangu, kuna vitu utaviona na vingine utavisikia kuhusiana na hayo maswali yako ya aidha umkubalie ama umkatalie. Ushanifahamu eh? Ndiyo mama. Ehe. Sasa hiyo utakavyokuwa waviona na kuvisikia ndio ambavyo vimebeba majibu. Mwanangu, Mungu ni wa ajabu sana. Yaani aliweka mfumo mzuri sana wa mawasiliano kati ya milango ya fahamu na akili. Lakini pia akaweka mfumo wa sisi binadamu kumsikia yeye. Wanaita sauti ya ndani na wengine wanaita machale. Inategemeana na usikivu wako, lakini pia uchaguzi, maana wakati mwingine huwa na sauti nyingi zinapiga kelele ndani yako. Ndiyo mama. Pay attention my child. Pay attention vya kutosha kwa hayo utakayokuwa wayaona na kuyasikia. Kisha yachunguze vizuri na kufikiria kwa kina. Hapo utasikia hiyo sauti ya ndani. Yaani kwa matendo yake utamjua tu. Hata kama atakuwa kama unajua mwanzoni mahusiano yoyote lazima yawe matamu, lakini mtu ni mtu tu. Makucha hayafichiki kwa muda mrefu mwanangu. Wewe mpe muda kisha mtazame matendo yake. Umeshanielewa? Ninakuelewa sana mama. Mie nimemaliza. Ushauri wangu umeishia hapo mwanangu. Nilishusha pumzi ndefu kweli kweli, nikihisi amani sana ndani yangu. Lakini pia nilizidi kujawa na uoga wa kutokuyajua ya mbeleni. Asante mama. Si kitu mpenzi. Kuwa makini sana Brenda. Wanaume hawa. Na mpaka kufika hapo mpenzi msikilizaji wangu, mwanafamilia wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 9. Nikukumbushe kwamba zimebaki sehemu 2, ya 10 na ya 11. Asante kwa kuwa nami na nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo na achia comment, maoni, share na kulike. Ciao.